Wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu wakitarajiwa kuanza kuripoti katika vyuo hivyo mwezi huu, wito umetolewa kwao kuweza kupiga msasa taaluma zilizopo kuwezesha kuweza kusomea taaluma zitakazo wafaidi maishani. Lilian Wamalwa alikuwa kule Tongaren na kutuandalia taarifa hii.
Akizungumza katika hafla ya kuwazawadi wanafunzi waliofanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa mwaka jana, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Tongaren Bill Hamurumba anahoji kuwa hatua hiyo itasaidia wanafunzi hao kuwa na malengo bora maishani, huku akiwataka wazazi kuzidi kuwasaidia.
We urge them that they go for the marketable careers which can make them stay afloat in the Kenyan employment. We advise them that when they go, they visit various faculties so that they can be advised accordingly, so that when they finish their 4-year course, they become self-reliant in the community. Urge the parents to support the students as they join, because some of them, they have not got their IDs, so they cannot access help. To start off, I wish to call upon all the parents to organize for mini harambees or any other source so that they enable these students to join the university. We also want to thank the area MCA, the area MP, for the support they usually give to Tongaren Secondary School. In 2019, we managed to send 12 students to the university. They have already joined various universities in Kenya. And 2020, we managed to send 17.
Afisa wa ubora wa elimu eneo hilo Nelson Kamole akiwataka wadau katika sekta ya elimu kuzidi kushirikiana katika kufanikisha elimu, akisema pia wanapania kuafiki 100% ya wanafunzi kujiunga shule za upili.
And it has done the sub-county proud by excelling in many aspects, enrollment and even the performance. They are also coming up progressively with performance. Whereas our education office, we still encourage them to put more effort on their work. The required number of students as far as the 100% transition is concerned, as per the ministry guidelines. We have now, the school has now enrolled up to, now the school enrollment now, because of the high number of women who have joined, it has gone up to 1,000.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Eliud Sikolia na wanafunzi walioandikisha matokeo bora wakishukuru ushirikiano uliokuwepo ili kufanikisha matokeo bora.
We still have problems, particularly classrooms. We require 6 classrooms now. We require a library. We require another twin laboratory. We started off with very few students, 8 students, and now we have a population of 1,013.
I'm actually grateful for this day. I was the first student during the 2020-2021 KCSE. I'll be joining Turkana University to take a Bachelor of Education Science.
Shule ya upili ya mseto ya Tongaren imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kidato cha 4 wanafanya vyema katika mitihani yao. Nikiripotia West TV kutoka shule ya upili ya Tongaren na ubunge la Tongaren County hii ya Bungoma, naitwa Lilian Wamalwa.